Nyakati nyingi
You have experienced blessings of things that you prayed when you were young, of things that you prayed 2 years ago, that you are walking into the blessing now.
umepokea baraka ya vitu ulivyoviombea ukiwa mdogo, ya vitu ambavyo uliviombea miaka miwili iliyopita, lakini unatembea kwenye baraka sasa.
That means God always hears our prayers.
Hiyo inamaanisha kwamba Mungu anasikia maombi yetu kila mara.
God always knows the meditation in our hearts.
Mungu anajua tafakari ya mioyo yetu,
But He cannot be rushed.
lakini hawezi kuharakisha.
When the time is right, the Lord will make it happen.
Wakati utakapofika sahihi, Bwana atafanya jambo litokee.
When things seems to be not working,
Mambo yakionekana hayafanyi kazi,
when things seem not to be moving according to your direction, it is not the evidence that God has not heard your prayer, but rather the evidence that God is still saying something about your situation.
pale ambapo mambo hayaendi sawa na uelekeo uliotamani, sio ushahidi kwamba Mungu hajasikia maombi yako, lakini ni ushahidi kwamba Mungu anasema kitu kuhusu hali yako.
The Bible says, as the sky is far from the earth,
Biblia inasema kama vile anga lilivyo mbali na dunia,
so are the thoughts of God far from our thoughts.
ndivyo hivyo mawazo ya Mungu yako mbali na mawazo yetu.
We think all we want is this small book, but God wants to honor us.
Tunafikiria kwamba tunachokitaka ni kitu kidogo, lakini Bwana anataka tunapokuwa na ushahidi,
Yes. Or even when it seems to be quiet.
hata pale anapoonekana kuwa kimya.
I've had a long walk with God.
Nimekuwa na safari ndefu sana na Mungu.
I've had a beautiful walk with God.
Nimekuwa nimetembea na Mungu katika wakati mzuri sana.
I came to understand God in ways
Nimekuja kumwelewa Mungu kwa njia
that many people do not understand Him.
ambazo watu wengi hawamuelewi.
When He is quiet about something,
Anapokuwa kimya kuhusu jambo fulani,
it does not mean He's quiet.
haimaanishi kwamba yupo kimya.
When He is quiet about something, it does not mean He does not hear your prayers.
Anapokuwa kimya juu ya jambo fulani, haimaanishi kwamba hasikii maombi yako.
He is working out something bigger for you, something greater for you, something that will bless you.
Yeye anafanyia kazi kitu kikubwa zaidi kwa ajili yako, kitu kikubwa zaidi, kitu kitakachokubariki.
You know, there is an opportunity,
Unajua kuna fursa,
but there is an opportunity that will bless you.
lakini kuna fursa itakayokubariki.
There is a marriage,
Kuna ndoa,
but there is a marriage that will bless you.
lakini kuna ndoa itakayokubariki.
There is a breakthrough, but there is a breakthrough that will bless you forever.
Kuna mafanikio, lakini kuna mafanikio ambayo yatakubariki milele.
We live in a world where we cannot tell the difference.
Tunaishi katika ulimwengu ambao hatuwezi kutofautisha.
We don't know where we are heading.
Hatujui tunakoelekea.
We don't know what is the plan of God of our lives.
Hatujui mpango wa Mungu juu ya maisha yetu.
This is why we take anything that comes our way.
Ndio maana tunachukua kila kinachotujia.
This is why we surrender to anything that looks like a blessing.
Ndio maana tunajisalimisha kwa kila kitu kinachoonekana kama ni baraka.
And for those that are not inside God, they cannot even tell.
Na kwa wale ambao wako ndani ya Mungu hawezi hata kusema.
How many people you know, they have been married, but now they are going through divorce?
Watu wangapi unawajua walioolewa au kuoa lakini wameachana?
How many people you know, they had money yesterday, but now they don't even have something to eat?
Unawafahamu watu wangapi ambao walikuwa na pesa nyingi lakini leo hawana hata chakula?
How many people you know
Watu wangapi unawafahamu
that were experiencing breakthrough?
waliokuwa na mafanikio makubwa, walikuwa katika afya nzuri, lakini leo watu hao wanamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji?
They were in perfect health yesterday, but today those people are believing God for a healing? We have to realize,
Tunapaswa kujua kwamba
we have to come to understanding whatsoever that is not going to bless us, whatsoever that is not going to change our lives, whatsoever that is not going to promote our salvation, our relationship with God, it cannot be a blessing to us.
tunapaswa kuelewa chochote ambacho hakitatubariki, chochote ambacho hakitabadili maisha yetu, chochote ambacho hakitatupandisha katika wokovu wetu, mahusiano yetu na Mungu, hakiwezi kuwa baraka kwetu.
Any job that is going to take our time with God, it will look nice for a while.
Kazi yoyote ambayo itachukua muda wetu na Mungu itaonekana nzuri kwa wakati,
It will look beautiful for a while.
itaonekana nzuri kwa wakati,
But you have missed the mark.
lakini umekosa alama,
You have chased the money
umefukuzia hela na umepoteza baraka.
and you have lost the blessings. I ever prayed in my life, I said, whatsoever that is not from the hand of God,
Niliokuomba katika maisha yangu nikisema, Chochote ambacho hakitoki katika mkono wa Mungu,
whatsoever that is there to reduce me spiritually, I don't want it.
chochote ambacho kipo kunipunguza katika kiwango changu cha kiroho sikihitaji.
I want something that will help me serve God.
Nataka kitu ambacho kitanifanya nimtumikie Mungu, kitu kitakachonisaidia kufikia hatima yangu
I want something that will help me walk in my destiny and my calling. More brighter, more happier, and more joyous.
katika hatima ambayo ina mwanga zaidi na furaha zaidi.
I will tell you a testimony.
Nitakupa ushuhuda.
Remember last 2 weeks I told you about my job situation
Unakumbuka wiki mbili zilizopita nilikuelezea kuhusu kazi yangu
and how they came to me and they said, you're going to have to choose between this job and your ministry.
na jinsi walivyonijia, na wakasema unapaswa kuchagua kati ya kazi hii na huduma yako, na mimi nikachagua huduma yangu.
And I chose the ministry, crying, devastated, not knowing how I'll take care of my children, not knowing how I'll put the lights on in the church, not knowing how I'll continue with my worship meetings.
Nikalia na kupata shida bila kujua nitawatunzaje watoto wangu, nitawezaje kutunza kanisa,
I had so many plans.
bila kujua nitaendeleaje. Nilikuwa na mipango mingi sana.
I had so many plans.
Nilikuwa na mipango mingi,
The things that I wanted to do every month.
vitu nilivyotaka kufanya kila mwezi,
The worship experiences.
ibada ya kusifu na kuabudu.
But I just knew if I say yes to this, if I pursue this,
Lakini nilijua nikisema ndio kwa hili jambo, nikilikubalia hili jambo,
it will be the death of my ministry.
itakuwa ni mwisho wa huduma yangu na nitakuwa na pesa.
And I will have only money. Some of you, that is all that you have.
Wengine ambao ndicho pekee mlicho nacho, iko ndio pekee mnakijali,
That is all that you value. But I value anywhere that God is with me is where I want to be.
lakini mimi ninathamini popote ambako Mungu yuko na mimi ndiko nakotaka niwe.
Any place that I feel the presence of God
Mahali kokote ambako ninauhisi uwepo wa Mungu ndipo napotaka kuwa.
is where I want to be. Money comes from God.
Pesa zatoka kwa Bwana, baraka zatoka kwa Bwana.
Blessings come from God. He who restored Job will restore his children.
Yule anayerejesha furaha atarejesha.
I received a call from one of the internal members.
Nikapokea simu kutoka kwa mmoja ya
And I said, what is it?
nikauliza nini kinaendelea.
They said, can you believe
Akasema hivi, unaweza kuamini
this project
hii project haina pesa kabisa?
has no money anymore? I said, what?
Nikasema kwa nini? Nini?
You're talking about a project with billions of money.
Nikasema mlikuwa mnazungumzia project ambayo ina mabilioni ya pesa.
He says, this is our second month.
Akasema
We have not been paid our salaries.
huu ni mwezi wa pili hatujalipwa mishahara yetu.
The project that I refused to go.
Project ambayo mimi nilikataa kwenda.
Had it been,
Kama ingekuwa
I had closed the church and moved to that place only for them to be this down.
ningelifunga kanisa na kwenda kule kwa ajili.
Have faith in God.
Haitofundisha inaonekana vipi kuwa ni imani kwa Mungu,
He taught us what it looks to believe God even when the times are hard.
inaonekana vipi kumwamini Mungu hata wakati unapokuwa mgumu.
He taught us there's nothing that can compare to God.
Haitufundisha hakuna kinacholingana na Mungu.
Not even a son that have been waiting for 90 years. Not even the hair that have been praying for and fasting for a while.
Hakuna hata kitu ambacho mtoto alipokuwa kusimsubiria, hata kwa chochote ambacho tumekuwa kiomba na kufunga kwa ajili yake, sio kwa ajili ya mshahara au akaunti ya benki ulionayo.
Not the salary that you have. Not the bank account that you have. Nothing can compare
Hakuna kinachofanania na Mungu.
to God. This is why it hurts my heart when people run to God only when situations are tough.
Na ndio maana inaumiza moyo wangu watu wanapomwendea Mungu wakati mambo ni magumu tu.
This is why it breaks my heart when people come to church only because they are down in their spirit and they need to be comforted.
Ndio maana inaniumiza moyo watu kuja kanisani kwa sababu wako chini katika roho zao na wanataka kufanikiwa, lakini wanapofanikiwa tu,
By the time a breakthrough comes, by the time a blessing comes, you don't see these people in the church.
baraka zinapokuja, waoni watu hawa kanisani.
You look around the church.
Unatazama kanisani,
You may say, maybe madam did not help people.
unaweza kusema labda madam wasaidii watu.
If people who receive breakthrough are supposed to be here, this church will be full.
Kama watu ambao wamepokea mafanikio katika kanisa hili wanapaswa kuwepo hapa,
But now that things are working for good, now that they have already been comforted,
lakini mambo yanafanya, lakini kwa sababu wameshakwisha farijiwa, wanakwenda
they go back to party and dancing with Satan.
na kusherekea na shetani.
And this is the cancer
Na hii ni kansa, ni saratani, saratani ya imani.
of faith. Everyone, when they're going through problem, they will call me.
Kila mmoja anapopitia shida atanipigia simu, anasema mtumishi wa Mungu nabii, uko wapi?
Prophetess, where are you? Lucy, where are you? Even my friends will come closer.
Lucy, uko wapi? Hata rafiki zangu watakuja karibu.
You know there is a situation.
Unajua kuna shida.
By A bit of that blessing,
Wakipata baraka kidogo tu,
you call them.
unawapigia.
Are you coming to church?
Unauliza, unakuja kanisani?
Ah, no, I'm good, I'm good, I'm good.
Nakwambia, niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri.
It breaks my heart.
Inaniumiza moyo wangu.
I'm telling you, I've been in the ministry for a while.
Nakwambia kwa sababu nimekuwa katika huduma kwa muda.
I've seen it.
Nimeona.
Why would people, because of small money, run away from God?
Kwa nini watu wanamkimbia Mungu kwa sababu ya pesa kidogo tu?
Why would people, because of small breakthrough, begin not to have time for God anymore?
Kwa nini watu kwa sababu ya mafanikio kidogo hawana muda na Mungu tena?
It means God is not God in their life.
Inamaanisha Mungu si Mungu katika maisha yao.
But one of that person that they can go and grab.
Lakini mmoja ya watu hawa ambaye anaweza
I want you to look at your neighbor and say, neighbor, you cannot rob God.
kumwambia jirani, huwezi kumnyang'anya Mungu.
What is obtained in God will be maintained by God.
Kile kinachopatikana kwa Mungu kinatunzwa na Mungu mwenyewe.
I want you to say, what is obtained in God
Kile kinachopatikana kwa Mungu
is kept by God.
kinatunzwa na Mungu mwenyewe.
Do you hear me, my brother? If you receive a breakthrough today
Ukipokea mafanikio leo kutoka kwa Mungu,
from God, it will take God to maintain that breakthrough.
Mungu mwenyewe ndio atakayeyaweka hayo mafanikio yaendelee kuwepo.
But majority of us, we receive breakthrough today and then we run.
Lakini wengi tunafikiri tunapokea mafanikio leo na tunakimbia.
Let me be smart. Let me meet businessmen.
Unasema, ngoja niwe mjanja, kwa nifanye biashara, mimi sasa nifanye hivi na hivi,
Let me talk now, I'm a man. Only for that thing to weather out.
na mambo hayo yatakwisha.
I remember calling someone
Nakumbuka nimpigia mtu mmoja
after him receiving a breakthrough.
baada ya yeye kupata mafanikio,
He was here in Masaki.
alikuwa hapa Masaki hapa.
I said, we have Sunday service, come.
Nikamwambia tuna Jumapili tuna ibada, njoo.
He will be drunk
Analewa
on Saturday night. In the morning, you will see my calls.
Jumamosi usiku. Asubuhi anaona simu zangu na hatazipokea.
And you will ignore my calls. Why?
Kwa nini?
Because of breakthrough.
Kwa sababu ya mafanikio.
Now I talk to that person.
Sasa nazungumza na mtu huyo,
Oh, help me.
anasema nisaidie.
Things are not well. It breaks my heart.
Inaniumiza moyo wangu.
I received a call this week.
Nimepokea simu wiki hii,
Things are not well with me.
mtu ananiambia mambo hayaniendei vizuri.
Things are not going fine with me.
Mambo hayaniendei vizuri kabisa.
In my heart, I'm saying, do you really want me to address this?
Moyo wangu nikasema, hivi kweli unatamani mimi nilishughulikia jambo hili?
My brother, if you know those people who have been to witch doctor,
Kaka yangu, kama unawajua watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji,
the minute they receive that blessing from witch doctor,
ile dakika wanayopata baraka kutoka kwa ile mganga,
don't they maintain that witch doctor? Don't they keep that witch doctor?
je, hawamtunzi ile mganga?
Don't they keep on with rituals to maintain it?
Je, hawafanyi matambiko?
Why in the church we receive blessing?
Lakini kwa nini kanisani tunapokea baraka
And when we are asked by God, don't forget me, don't forget to honor me,
na tukiambiwa na Mungu usinisahau, usinisahau kuniheshimu,
we are deaf at that time,
tunakuwa viziwi kwa wakati huo bila kujua
not knowing what you receive from God will only be maintained by God.
kile unachokipokea kwa Mungu anaweza kukitunza Mungu mwenyewe.
I wish you guys were in my position.
Natamani nyinyi mngekuwa katika nafasi ndio nayo mimi.
The way I would call people to come to church.
Vile ninavyowapigia watu kuja kanisani,
People who used to be members.
watu ambao walikuwa ni washirika wa hapa,
People who have received blessing from here.
watu waliopokea baraka kutoka hapa, namna ambavyo wananijibu au
The way they will answer me, or the way they will ignore my calls, with them calling me, please pray for me.
na watanipigia wakasema, wanasema Lucy niombee, tafadhali niombee, tafadhali niombee, mambo hayaendi vizuri.
Please pray for me. Please pray for me. Things are not well. How can they be well?
Wanawezaje kuwa vizuri?
In my heart, I have a revelation.
Moyoni mwangu na mafunuo.
The reason that we are here.
Sababu ya kwa nini tuko hapa.
Sometimes I feel you are not parking your car. The minute you get that breakthrough, I'm telling you, that bank account, if it banks very well, hey, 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 may God give me the grace.
Wakati mwingine ninakwambia hiyo account yako ya benki ikijaa pesa vizuri,
And then people say, I want to be mtumishi.
Mungu anipe neema.
I wish you guys were in my shoes.
Watu wanatamani kuwa watumishi. Natamani ungekuwa katika viatu vyangu.
If it's a lady, let that lady get a marriage, a good marriage.
Kama ni mdada,
Hi.
dada apate ndoa nzuri, ndoa nzuri.
My husband has told me not to. You won't even see Grace come for rehearsal anymore.
Atakuwa anasema mume wangu, hutamwona Grace akija kwenye mazoezi tena.
As if that marriage is God himself.
Nimeona hizo ndoa
Came to understand people do not necessarily love God,
Nilikuja kuelewa watu hawampendi Mungu,
but we love what God has to offer in our life.
lakini wanapenda kile Mungu anachowapatia.
We love what God has to give us.
Tunapenda kile Mungu anachotupatia.
On June, I'm supposed to choose between serving God or doing my job.
Mwezi wa 6 nilipaswa kuchagua kati ya kazi yangu ama kumtumikia Mungu.
Today, same company is bankrupt. Even how many months is from June to now?
Na kampuni ile ile wakati huu inaanguka. Ni miezi mingapi tangu kutoka mwezi wa 6?
3 months, eh? The company that I left it with billions in the account is broke.
Kampuni ambayo niliacha na fedha nyingi leo inaanguka.
This is how we are.
Hivi ndivyo tulivyo.
We are moving like this. You know, there is that animal who cannot see is moving like this.
Tunatembea kama hivi. Unajua kuna wale wanyama wanatembea bila kuona mbele.
Here is a blessing. He enters. Here there is no blessing.
Palipo na baraka anaingia.
Then you knock the wall. Then, ouch! Prophetess, pray for me.
Pasipo na baraka unatafuta maombi.
Why?
Kwa nini?
Well, Paul said, I count all things nothing.
Wakati Paulo anasema ninahesabu mambo yote kuwa si kitu.
I count all my blessings to be nothing.
Ninahesabu baraka zangu zote kuwa si kitu.
My fame to be nothing. My finances to be nothing.
Umaarufu wangu kuwa si kitu.
My anointing to be nothing.
Pesa zangu, upako wangu kuwa si kitu.
Compare to the worthiness that I've found in Jesus.
Kulinganisha na ile thamani niliyoipata kwa Yesu Kristo.
You know, my brother,
Unajua kaka yangu,
we will know your Christianity.
tutajua Kristo wako.
Eh? A armed robber comes to say, hey, brother, 100 million.
Anakuja mtu hapa anakupa milioni 100.
Leave this Jesus of yours.
Anakuambia mwache huyu Yesu wako.
If you want to say, madam, let me take it, I might give you tithe.
Unasema madam, ngoja nichukue nitakupa zaka.
We'll deal with it. Eh? Even that Zaka will call you. You won't even pick our call.
Hata hiyo zaka tutakupigia na utapokea simu.
Eh? Hey. I don't know what to say.
Sijui niseme nini.
But I really wish people will understand the value of Jesus.
Lakini natamani watu waelewe thamani ya Yesu Kristo.
He's not one of those things.
Sio mmoja kati ya vile vitu.
He's not one of those people.
Sio mmoja wa wale watu.
Jesus Christ is our everything.
Yesu Kristo ni kila kitu chetu.
You know, my daughter, you came to my home, right?
Unajua mwanangu ulikuja nyumbani kwangu, si ndio?
And he said, madam, if anyone had this, I would wake up in the morning, take a picture of myself in the kitchen.
Na ukasema madam, sasa nyinyi wanangu mlikuja nyumbani kwangu. Asubuhi naamka najipiga picha jikoni na kwenda najipiga picha.
I'll go in the toilet, I'll take a picture. Can we be honest? And then somebody say, you know, madam, you know, this is the life that celebrities in this country are looking for. I said, so I'm a celebrity.
Kuna mtu mmoja kusema, unajua ni maisha unayoishi ni maisha ambayo watu maarufu wanatamani kuyaishi.
They go through hell to have the life you have.
Wanapitia hali ngumu kuwa na maisha hayo ambayo wewe unayo.
And sometimes they get people who will put them in that type of lifestyle. The minute the relationship is over, they will kick them out.
Na wakati mwingine wanapata watu katika mahusiano ambao wanawafanya waishi maisha kama yale, na wakiachana wanafukuzwa.
Ladies, can I talk to you?
Nazungumza ni wadada nazungumza na nyinyi.
You get a good man, changes your lifestyle.
Unapata mtu mzuri, anabadilisha maisha yako.
3 months, you argue, he kicks you out.
Baada ya miezi mitatu mnagombana, anakufukuza.
I know this men. They're like, okay, you have the audacity to answer me back.
Unajua wanaume,
Now pack your bags and leave.
anakwambia unaona unapata jeuri ya kunijibu, basi chukua mizigo yako ondoka.
And you had already posed in that place. You had already told us it's your house. Hey,
Na umeshafanya kama pale nyumbani kwako na kila kitu ni cha kwako.
I'll give you a funny story.
Nitakupa story moja ya kufurahisha.
Once a time ago, I used to be in a relationship, okay?
Hapo zamani kidogo nilikuwa kwenye mahusiano.
And this man said, baby, I have bought a land for us.
Na huyo mtu ananiambia, baby, nimenunua kiwanja kwa ajili yetu.
You know, I've had many stories.
Unajua na hadithi nyingi.
I say, oh, you have bought land.
Nikasema, amenunua kiwanja.
Let's go and see that land.
Nikasema twende tukaone kiwanja hicho.
And then he took me boldly, put me in his car.
Na akanichukua kwa ujasiri kwenye gari yake, anaenda kumuonyesha mwanamke wangu kiwanja.
I'm going to show my woman the land that I've bought for us. And then when we reached there, I looked at the land.
Tulipofika nikaangalia kile kiwanja,
I say, oh, now wow, this is good now.
nikasema, kiwanja ni kizuri.
And then I looked at him.
Na nikamwangalia,
And then he said, so now, baby, I'll pay for this land, big percentage.
akasema, kwa hiyo sasa baby, nitalipia hii kiwanja,
You'll contribute a little percentage.
nitalipia kiasi kadhaa na wewe utalipia kiasi kadhaa, kitakuwa kiwanja chetu.
But it will be ours. I say, no problem.
Nikasema hamna shida, sio shida.
It's not a big deal. Show me where my name is.
Nikamwambia nionyeshe jina langu liko wapi.
Hello?
Hello.
I used to be stubborn. Oh, I don't know. I'm praying.
Mimi huwa ni unapaswa kuwa na kaujinga fulani kidogo.
Thank you, my daughter, you are confirming. To be with Creature, you have to be foolish, right?
Ili kuwa na viumbe hao
When they tell you, baby, this is your car.
unapaswa kuwa na upumbavu kidogo.
Even if they have not given you the card, you have to believe that it's your car.
Kwa kwambia hili ni gari lako, hata kama hajakupa kadi utakuwa uamini kwamba hilo ni gari lako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Me, in my mind, I was like, show me my card. Show me where my name is.
Nikamuuliza nionyeshe jina langu liko wapi?
Hello.
Hello.
These creatures, these heavenly creatures of God, I'm glad today they are here.
Unajua hawa viumbe wa Mungu, nafurahia kwamba wako hapa.
Eh? They buy you a car and they put the card on their name.
Wanakununulia gari afu kadi wanaandika jina.
You know, when I ask for a name, I say, okay, this is our plot.
Nilipoulizia jina akasema,
Just show me. Show me, yes, you're my baby, fine.
nikamwambia sawa, nionyeshe jina langu kwenye ile karatasi.
Show me my name in the paper. You could have seen how mad the person was. I said, how could you take me from my home and tell me this is our property and there's no my name in it?
Ungeona namna gani huyu mtu alivyokuwa. Nikamuuliza, unaweza kunitoa nyumbani na kusema kwamba hii ni mali yetu na haina jina langu?
You could just tell me I bought this property, it is mine.
Ungeniambia tu nimenunua hii kitu, nimenunua kiwanja, ni cha kwangu, kitatusaidia huko mbeleni.
Hopefully it will bless us in the future. I would respect that.
Ningeheshimu hilo.
But don't tell me the car is mine and you're the one with the card.
Lakini unaniambia gari la kwangu alafu uende una kadi.
I've always known if a man blesses me, a human being
Nimekuwa nikijua wakati wote kama mwanaume akinibariki mwanadamu,
can wake up and say, I want my blessing back.
mtu anaweza kaamka akasema nataka baraka zangu nirudishie.
We know our heads very well.
Ninajua.
But if God blesses us,
Lakini Mungu akitubariki,
no one can take that blessing away from us.
hakuna mtu anaweza kuondoa hizo baraka.
No matter what we go through.
Haijalishi tunapitia nini.
I used to be in a company.
Nilikuwa kwenye kampuni moja,
And one day, a boss was so mad at me,
na siku moja bosi akanikasirikia sana,
threatening me, I'll fire you.
akanitishia kunifukuza kazi.
Me?
Mimi
I said, unless this job did not come from God,
nikasema labda kama hii kazi haijatoka kwa Mungu, hakuna anaweza kunifukuza.
no one can fire me. You cannot fire me where God has brought me.
Nikasema hakuna anayeweza kunifukuza Mungu aliponileta.
And then I went the next morning, the boss said, I'll fire you.
Nikaenda asubuhi nyingine, ile siku iliyofuata bosi akaniambia nitakufukuza.
I don't know what boldness came upon me.
Sijui ujasiri gani ulinijia.
I said, you know what, sir? I'm tired of you threatening me.
Nikasema unajua nini?
You fire me 24 days.
Nimechoka kunitishia utanifukuza kila siku.
If you want to fire me, fire me now.
Kama unataka kunifukuza nifukuze sasa.
The boss was like,
Bosi akashangaa.
you're not scared? I said, hey, fire me now.
Akasema, huogopi?
I'm tired.
Nikasema ndio nifukuze, nimechoka.
He said, you know what, Lucy? I think you're upset.
Akasema unajua nini Lucy?
Go to the washroom.
Naona tulia, tulia.
Calm down. When you calm down, from there, there is no threat of me being fired.
Nenda kaoge, rudi. Tangu hapo hakukuwa na vitisho vya mimi kufukuzwa kazi.
Actually, it is me who left the company.
Ni mimi ndo niliacha ile kampuni.
That's why I'm saying people don't know the value of Jesus.
Na ndio maana nasema watu hawajui thamani ya Yesu.
Jesus is more than a man.
Yesu ni zaidi ya mwanadamu.
Jesus is more than a human being.
Yesu ni zaidi ya mtu.
Jesus can plant you in places that not even anyone would have thought would have planted you.
Yesu anaweza kukupanda katika maeneo ambayo mtu yeyote ambapo huwezi kufikiria kama angeweza kukupanda.
I told you a story on how God placed me in my apartment.
Nilikupa hadithi ya jinsi ambavyo Mungu amenipeleka katika mahali ninapoishi.
You know, I like to use my life so that you people can learn.
Unajua huwa natumia maisha yangu ili watu wajifunze.
I told you I was given by a partner 50 million.
Nilipewa milioni 50 na partner milioni 50.
50 million. And I said I'm going to put it in a church.
Na nikasema nitaiwekeza kanisani.
This church that you're sitting in.
Kanisa hili ambalo umekaa mahali hapa.
God is watching.
Mungu anatazama.
And I'm sure God says, what can I do for my daughter?
Na anajiuliza nitafanya nini kwa ajili ya watoto wangu.
There is sacrifice. When you give, God is like, okay, I'll reward you. But there is sacrifice when you do it. You don't need to pray. God will say, what can I do for him?
Kuna wakati unaweza ukatoa dhabihu ambayo mpaka Mungu akajiuliza akufanyie nini.
Do you hear me?
Unanisikia?
The same sacrifice that Solomon gave.
Dhabihu aliyotoa Suleimani.
Solomon went and did sacrifice to God.
Suleimani alikwenda na dhabihu kwa Mungu.
He finished to do his sacrifice.
Alimaliza kutoa dhabihu,
He went back to his palace and chilled.
akarudi ikulu akatulia.
But you know what? God was not chilling in heaven.
Lakini Mungu hakutulia huko mbinguni.
The Bible says God did not rest. He appeared to Solomon,
Bila sababu Mungu hakutulia, akamtokea Suleimani.
saying, Solomon, what can I do? What can I give you?
Akamwambia Suleimani, nikufanyie nini?
And he said, ask anything.
Akasema uliza chochote, omba chochote.
How many of you have given sacrifices?
Kupa mahali hapa.
Let us clap hands for the Holy Spirit.
Pigie Roho Mtakatifu makofi.
I say, God, no one of my clan has ever done this.
Nikasema Mungu, hakuna mtu katika ukoo wangu amewahi kufanya hivi.
No one in my friends has.
Hakuna Katika rafiki zangu
There are blessings that you get, you are shaking.
kuna baraka unazipokea ukiwa unatetemeka.
Sometimes I wake up in the morning, I pinch myself, I say, am I dreaming or this is my reality?
Wakati mwingine huwa naamka asubuhi ninajifinya kwamba ninaota ama ni uhalisia.
I've learned that
Nimejifunza kwamba
God is faithful, even when we are not faithful.
Mungu ni mwaminifu hata pale ambapo sisi sio waaminifu.
God can plant us in places where men could not plant us.
Mungu anaweza kutupandikiza mahali ambapo mwanadamu hawezi kutupandikiza.
God can elevate us in places where, this is why I cannot doubt God.
Mungu anaweza kutuinua mahali ambapo, na ndio maana sisi kumtilia mashaka Mungu.
I know the season is coming.
Najua wakati unakuja.
I know the season is coming.
Najua wakati unakuja.
I don't know about men. I don't know about a human being.
Sijui kuhusu wanadamu, lakini jinsi ninavyomjua Mungu,
But the way I know God, a season is coming.
wakati unakuja.
His timing is coming.
Wakati unakuja.
And you say,
Na unasema,
look at marriages today.
tazama ndoa za leo
Because of breakthrough, divorce.
kwa sababu ya kuachana.
How many women are crying?
Ni wanawake wangapi wanalia?
I worked with this man.
Nimefanya kazi na mwanaume,
I was laboring, I was praying. But today you get blessing.
lakini leo amepata baraka,
You want Hamisa Mobetto.
anataka kuwa na Hamisa Mobetto.
Hello?
Hello.
Today you want blessing, you want to Wema Sepetu.
Baada ya kupata baraka anataka kuwa na Wema Sepetu.
You start asking guys, how do I get this lady?
Na unaanza kumuuliza,
The wife is crying.
mke analia,
The beautiful wife is crying.
mke mzuri analia, mke wa Kikristo analia.
The Christian wife is crying. I don't even know. Sometimes, I like men. I want to talk to you.
Kuna wakati unajua, kuna wakati napenda wanaume.
Why don't you use that money to make your woman look like Wema Sepetu?
Kwa nini usitumie hizo pesa kumfanya mwanamke wako aonekane kama Wema Sepetu?
Why you know, why? Why is it you want some?
Kwa nini
Sometimes I need to understand. You have a beautiful spirit, right? Of a woman, right?
una roho nzuri ya mwanamke?
Why don't you go and take that wig and put on her?
Kwa nini usinunue wigi ukampa, ukamtengenezea mfanye mke wako aonekane vizuri?
Take that makeup and put on, make your wife look nice. Hey. Yes, tell them. What do you like? You know Instagram. The thing is, nowadays you don't need even to meet them.
Unapenda unajua Instagram?
Your man only has to go into Instagram.
Unajua kwa wakati huu anaingia tu Instagram anaangalia.
If I check all this Instagram, they have followed Hamisa Mobetto. Where they are saying, if I get money one day, if I get money one day, if I get money one day, if I have to go, if I get money one day, eh?
Instagram
Whereas your wife is very beautiful, your girlfriend, I don't know, very beautiful. You want what?
wakati mkeo ni mzuri kabisa, girlfriend.
You want a big figure. You go where Wema Sepetu went, put that big figure on your wife.
Lakini unataka mwanamke mwenye umbo zuri, mwekee mkeo ile umbo zuri.
Yeah, ask where does Wema Sepetu go? Okay, bring your wife there. Say, my wife, look like this. Hey, God forbid, if this man get money now, hey, all these girlfriends they have will be dropped in a second.
Hao wanaume wakipata hela wote.
Hallelujah. Grace. You see these current girlfriends, these ones, they give 1,000 now. And this girlfriend will be like, now, wow, I love you, baby. You're my baby. Hey, the minute they get money, what do you call ghosting? That woman will be ghosted. But this woman, if he goes there, no money, he smiles. Oh, this is my handsome man. Hey, I say, women, I need to pray for you.
Wanawake mnahitaji maombi.
I need to pray for you. You see, Mighty will show up with his teeth and just smile.
Mnahitaji kuombea. Unaona Mighty atatokea.
You will know his taste in women. Now you don't know the taste. You don't know. You don't know. You don't know what they like.
Utajua anapenda wanawake wa namna gani. Sasa huwezi kujua anapenda wanawake wa namna gani.
You don't know.
Wewe hujui.
You will know when they have money.
Utajua akiwa na pesa.
So this is the type.
Unajua, kwa hiyo kumbe hii ndio type yake.
Now, this is the type that tolerates them. When they have money, they will go after their real type.
Wakipata pesa wanakwenda.
Me have been counseling marriages here. The wife came one day, said, Pastor, I said, what is it?
Mke aliwahi kuja akalalamika, anasema mume wangu hakuwa na kazi.
My husband did not have a job. I loved him, I married him.
Nilimpenda nikaolewa naye.
But now he has a job.
Lakini sasa ana kazi.
He has a side woman.
Lakini ana mke mwingine na mke kutoka ofisini kwake.
And this woman from his office. In my heart, I want to tell him, now that is his type. You.
Moyoni mwangu akasema sasa huyu ndio wakati wake, lakini wewe wakati wako umeisha.
Ladies, can I talk to you?
Wadada, nizungumze na nyinyi.
Me, I always tell my young sisters, do not be Bob the Builder.
Huwa nawaambia wadogo zangu wa kike,
You know Bob the Builder? You don't know the type of your man when he's broke. When these men are broke, you don't know their type. Please.
mwanaume anapokuwa hana pesa huwezi kujua type ya wanawake ambao anapenda.
Don't be Bob the Builder. Then don't. A lot of disappointments in the church. So the wife, I said, now what do you want? I can't believe he comes home, but he...
Kwa nikamuuliza mwanamke anataka nini, akasema, akawa analalamika, anasema.
And then I asked the man, I say, sir, what do you say about what your wife is saying?
Nikamuuliza mwanaume, nikamuuliza unasemaje kuhusu hichi ambacho mkeo anasema?
I don't know. She's just mad at...
Akasema sijui, amenikasirikia tu.
I said, sir, what are you saying? He says, you know you are the servant of God.
Nikasema unasema nini?
I respect you.
Akasema unajua ni mtumishi wa Mungu na kuheshimu.
That's what my wife thinks about me. I said, is it she thinking or it is true?
Hivyo ndio mke wangu ananifikiria. Nikamuuliza anafikiria hivyo ama ni kweli?
The wife jumped and said, I even went to the house of the lady.
Mke akarukia. Akasema nimeshakwenda hata nyumbani kwa huyo mwanamke.
Do you know what, Pastor? He has bought her a TV. He has bought her a sufuria.
Unajua amemnunulia TV, amemnunulia sufuria, amemnunulia.
He has bought. I said, huh? You have courage, madam. You have courage.
Nikamuuliza una ujasiri huo?
And you know what I did? I brought the truck. I packed everything my husband bought. I said, oh,
Na nilileta gari nikachukua kila kitu ambacho mume wangu amenunua.
you are a fighter. I don't think you are in a right career.
Nikasema wewe ni mpambanaji. Sasa niko katika mahali.
How did you know your husband bought it? I know, because we go to the same shop.
Nikamuuliza unajuaje mume wako ndo amenunua vitu hivi?
So you took what? I took TV.
Akasema najua.
I took sufuria.
Akasema nimechukua TV, nikachukua sufuria na kila kitu kingine.
I don't even know where should I begin with the church.
Sijui hata nianzie wapi katika kanisa.
And then I said, so where did you bring those things? I brought them home.
Nikasema kwa ulipeleka vitu wapi? Akasema nipeleka nyumbani.
The man is just quiet.
Mwanaume yupo kimya.
I don't know, I don't know, I don't know, Pastor.
Sijui, sijui, sijui.
Can you believe, Pastor, she did that?
Unaweza kuamini mchungaji kafanya hivyo?
You know what the wife did?
Unajua mwanamke alifanya nini?
She cursed the husband.
Alimlaani mume wake.
She says, if God had given you a job
Akasema kama Mungu amekupatia hiyo kazi
while you are with me and the kids,
ukiwa na mimi na watoto,
may God take this job away from you.
Mungu akunyang'anye hiyo kazi.
To today,
Mpaka leo hii
the husband has no job.
yule mwanaume hana kazi.